Rapa kutoka nchini Marekani Rich Homie Quan amefariki dunia siku ya leo akiwa na umri wa miaka 34 baada ya kuzidisha matumizi ya dawa za kulevya. Alizaliwa mwaka 1989 na alianza muziki wake mwaka 2011 na alijizolea umaarufu duniani baada ya kuachia wimbo wake Type of Way mwaka 2013 uliofanikiwa kushika nafasi ya 50 kwenye chati ya muziki duniani Billboard Hot 100. Mwaka 2015 kupitia wimbo wake wa Flex alishika chati za juu kwenye jukwaa hilo na kushika nafasi ya 26. Anajulikana zaidi kwa kushirikiana na Rich Gang ambapo alifanikiwa kukutana na Young Thug. Kwa hiyo ndo hivyo amefariki, na kitu kikubwa ama sababu kubwa iliyotajwa ni kuonekana kwamba amezidisha matumizi ya madawa ya kulevya. Imekuwa ni janga kubwa duniani ishu ya madawa ya kulevya. Umeelewa vizuri? Wasanii wengi hasa watu maarufu pia wamekuwa wakipotea kutokana na matumizi haya ya dawa za kulevya. Kwa hiyo ndo hivyo, Rich Homie Quan amefariki dunia siku ya leo. Kwa hiyo Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Amen.
Hatutaki kitu, tunataka hip hop. Kitawakuta kitu tusipopata hip hop.
Mausha Prasta na wanaye kwenye Drop Bars Kitaa.
VOT Media, bonge la blandi.
Kuchora iliniona utasema nini hapo nikitoka hapa twende tukale pia unyamwezi.
Kila Jumapili kuanzia saa 9 kamili jioni, Nyegezi Kona, wilayani Nyamagana jijini Mwanza.
Kwa sababu ni Drop Bars Kitaa imeletwa na VOT Media kwa kushirikiana na Mama Sabrina Fashion. Alafu mimi ndo Rasta Maushapo, nimefuga nywele zangu mwenyewe.
Drop Bars Kitaa inaletwa kwako na VOT Media. Tumechangamka.